بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika silsila ya khutba zetu za Ijumaa fil hayati al-akhirati tulizungumza al-imanu bil ghaib. Kwenye maisha ya akhira pana kwanza imani ya kuamini ghaib, kisha tukazungumza ni uhakika tutarudi kwa Mungu, ni uhakika tutarudi kwa Mungu. Tukatoa khutba ambayo hatukuitoa hapa kwa silsila alhayatul akhira, nihayatul alami, kuisha kwa dunia, kwamba kwa huu ulimwengu utaisha ndipo sisi turudi kwa Mungu. Khutba yetu ya leo kwenye mfululizo wa hizi khutba ni asmau yaumil qiyama. Hii siku ni siku ya mwisho. Mbona hii siku ya mwisho imepewa majina mengi katika Qur'ani tukufu? Hii siku ya mwisho majina yake ni mengi sana katika Qur'an. Mal hikmatu fi dhalik? Wanavyuoni watuambia yamepatikana majina mengi yanayohusiana na siku ya Kiyama ambayo ndiyo siku ya mwisho. Na katika wanavyuoni walohtami sana, walobidika sana kuyaleta haya majina ni Al-Imamu Al-Ghazali katika kitabu chake Al-Ihya juzu ya 4 safha 516. Pia Imamu Al-Qurtubi katika kitabu At-Tadhkira safha 214 mpaka 223. Hata Ibn Kathir katika An-Nihayatu fil Fitani wal Malahim kwenye safha 255 mpaka safha 256 juzu ya kwanza. Kisha kuna mwanachuoni Al-Bardisi, kitabu chake ni Taklimatu Sharhi Sudur, Taklimatu Sharhi Sudur safha 9. Na huyo Bardis anajulikana kama Muhammad Amin ibn Muhammad bin Muhammad al-Ansari al-Bardisi. Kisha Al-Maliki pia na wengineo katika wanavyoni wa Kiislamu. Imamu Qurtubi asema akitolea sababu majina mengi yanayohusiana na hii siku ya mwisho. Kwa nini ikapewa majina mengi? Akasema haya Qurtubi, wa kullu ma adhuma sha'nuhu, kila jambo ambalo sha'ani yake, jambo lake litakuwa kubwa, lolote ambalo jambo lake litakuwa kubwa, taaddadat sifatuhu, na sifa zake pia huwa nyingi. Jambo ambalo ni kubwa na sifa zake huwa ni nyingi.
Wa kathurat asmauhu, na majina yake pia huwa mengi. Wa hadha mahyau kalami larabi, na huu ndio ukundufu wa maneno ya Kiarabu. Falqiyamatu, qiyama, ambao ni hii siku ya mwisho. Lamma adhuma amruha, hili la kiyama jambo lake lilipokuwa ni kubwa. Wa kathratu ahwaliha, na vituko vyake ni vingi. Samaha Allahu taala fi kitabihi, Mwenyezi Mungu akakiita kiyama ama siku ya mwisho katika Qur'ani yake, bi asma'in adidatin, kwa majina mengi. Wa wasafaha bi awsafin kathira, na Mwenyezi Mungu akakisifu kiyama kwa sifa nyingi sana. Haya yako katika safha 214 katika kitabu Tadhkira. Qurtubi na Ibn Kathir wanavyoona wasema, japo kuwa wametaja mengi katika majina ya siku ya kiyama, isipokuwa baadhi ya majina ilikuwa ni awsaf. Awsaf ni sifa tu katika jumla, kama mathalan kusema yauman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Kama useme hiyo kiyama ni siku ambayo nafsi haitaifaa kitu nafsi nyingine. Bakara 123. Kama aya nyingine, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ni siku haitawafaa, ni siku ambayo haitamilikia nafsi kuimilikia nafsi nyingine chochote. Kama mfano, yauma la yanfa'u dhalimina ma'adhiratuhum, siku ambayo haitowafaa madhalimu nyudhuru zao, zile nyudhuru watakazozitoa hazitowafaa. Mfano, yauma la bai'un fihi wala khilal, siku ambao haitofaa siku isiyokuwa na msaada wala siku isiyokuwa na ndugu. Mfano mwingine, yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ni was al-Imamu Ibn Kathir pamoja na Qurtubi kazileta kwa mujibu wa aya tukufu za Qur'an. Sikia kisha wanavyoona wanasema, huyu Qurtubi na Ibn Kathir pana majina ambayo waliyataja pia, lakini hatujaona msingi wa dalili wa kusihi kwenye majina hayo. Nitatoa mfano kama asema yauma yajidu kullu amilin amalahu amamahu, siku ambao kila mwenye kutenda atalipata alilolitenda mbele yake. Ukilitafsiri hili ibara utaliona ni ibara tafsiri yake ni sawa, ni kweli. Iko aya hasa siku ambao kila mwenye kutenda atakipata alichokitenda kiko mbele yake. Lakini hapa twazungumza kuswihi kwa jambo, hatuzungumzi kuweko kwa jambo. Kuweko viko vingi vitabuni, na wenye kusoma vitabu mvengi zaidi kushinda idadi ya vitabu vyenyewe. Lakini twaangalia kuswihi kwa kilichoweko kitabuni, hatuangalii mujarradi wa kitu kuweko kitabuni tu. Na hapa ndipo penye matata na matatizo. Ibara sahihi hatulipingi, lakini kusimama kwa dalili iliyosihi kuhusu nakala hizi hatujaziona. Mfano, yauma la tahina manas, katika Qurani wasemaje hapo? Lakini ibara sahihi maana yake yauma yakhruju al-amwatu wa tadhharu al-auratu, siku ambao maiti watatoka. Liko hilo la kutoka maiti kaburini. Wanufikha fi suri fa idhahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Na hapa ibara laungana kimaana, lakini watadhharu al-auratu, na kudhihiri aurat, aurat, aibu, uchi, sababu watu watakavyofufuliwa ni vile ambavyo imesifiwa na hadith. Ibara ni sahihi. Yauma yud'a fihi ila nar, ukiangalia katika yauma yud'auna ila nari jahannama daa, Katika Qur'an. Lakini hizi asema ni ibara ambazo hata wanavyoni lam yaqifu laha ala nassin, hawakusimama kwa nasi juu ya ibara hizi. Kana mfano yauma la yurtaja fihi illa almaghfira, siku ambao hakutatarajiwa kwenye siku hiyo isipokuwa maghfira. Walisemaje ile ibara? Ibara liko sawa, hakutatarajiwa isipokuwa maghfira, lakini tunaangalia uswahihi wa hili. Yaumul inqita'i li'iqabihi, siku ya kukatika mtu, siku ya kukatika kwa mateso yake. Wala yukshafu fihi kafirun an ma bihi, la yukshafu fihi, haitofunguliwa kwenye siku hiyo kwa kafiri kwa alilonalo. Hizi ni ibara ambazo wanavyoni hawakusimama juu ya nas. Sasa ikhwatal iman, hii siku kwenye majina yake, silsila yake imeitwa al-yaumul akhiru. Al-yaumul akhiru, siku ya kiyama, siku ya mwisho. Al-yaumul akhiru jaa fi al-Qur'ani al-Karim fi kalimatin wahida mufradatin. Hii al-yaumul akhir imekuja katika Qur'ani tukufu kwa kilma kimoja mufrada. Kana mfano katika Qur'ani ukisoma utaona as-swakha, al-haqa, at-twama. Yako haya katika Qur'ani. Kwa hivyo majina moja moja. Au katika Qur'ani huja ikiwa ni mudhafan ila yaumin, ikaja kutegemezewa siku. Mfano yaumul fasli, siku ya upambanuzi, siku ya ufafanuzi, siku ya kujuana. Mwasemaje hapo? Siku ya ufafanuzi, yaumul fasli, hii imetegemea siku ya ufafanuzi. Yaumul jam'i, siku ya mkusanyiko, mudhaf. Yaumut tanad. Kwa hivyo kwa njia mbili wanavyoona wanasema hii siku imeitwa al-yaumul akhiru. Mbona imeitwa al-yaumul akhir? Sisi twatafuta wala si kwa kuwa tuna shaka, tuna uhakika wa kurudi kwake, au sivyo? Tuna uhakika tutarudi. Sasa kurudi kuna mikondo na barabara ya kurudi huko. Tukaona kwenye mkondo wa kwanza ni mtu lazima aamini ghaib, ikiwa ndio msingi wa imani ya mwanadamu, kuamini ghaib, kuamini siri na mambo yaliyofichika, kwamba pana mambo anayoyajua ni Allah tabaraka wa taala. Kisha lazima tuamini ya kwamba uko uhakika wa sisi kurudi kwake, na tuliona katika Quran, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una, iogopeni siku ambayo mutaregeshwa, ni uhakika. Kisha lazima tuwe na uhakika wa mkondo wa kuwa hii dunia itakuwa na nihaya, nihaya itakuwa na mwisho, lazima ipate mwisho. Dunia ikipata mwisho, walioko duniani lazima watakuwa na mwisho. Ndipo tupate sasa na majina yote. Kwa nini kuitwa kwa majina mengi hii siku ya Kiyama? Ndiyo hii khutba yetu ya leo. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani tukufu, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si wema kuelekeza nyuso zenu mkabala wa mashariki na magharibi, kwa kuwa wema si huo tu. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billahi, ni kwa yule aliyemwamini Mungu, kisha wal yaumil akhiri, na akaamini siku ya mwisho. Tena ukiipeleleza hii aya ni ya 177 katika Suratul Baqara, haikukomea hapa. Hapa man amana billahi wal yaumil akhir nimestadili kwa sababu ndipo pahala pa kutolea dalili kwenye mada ninayoizungumza. Man amana billahi wal yaumil akhir. Angalia hapa, man amana billahi wal yaumil akhir, ndugu, Mungu akaita al yaumil akhir. Kisha katika hii Qur'ani ikaitwa al-akhiratu, hata sija kesho akhera, au sio? Al-akhiratu.
Na Qurani ikanas, bal tu'thiruna alhayata dunya, kisha wal akhiratu khairun wa abqa, bali mwaathirisha kwa kuchanguliza maisha ya dunia, na akhira ni bora na ni yenye kudumu zaidi. Dunia haina ubora, na ubora ulioko duniani hausawaziki na ubora wa akhira. Dunia ni maisha, maisha ya duniani hayasawaziki na maisha ya akhira. Maisha ya akhira ni maisha ya kudumu, na yamekuwa maisha ya kudumu kwa sababu ya kudumu kwa Mungu. Mungu asifika kwa dawami ya kudumu, ni waazali hakuchangulia, na wataisha wote abaki, na maisha ya huko ni maisha ya kubaki kwa kubaki kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Tayib, bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun, na akhira ni bora, wa abqa, na ndiyo maisha ya kudumu. Umeona hapa tumepota laysa albirra kwa wal yaumil akhiri, ikaitwa al yaumil akhir. Tukapata bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah asema fi sababi tasmiyatihi bil yaumil akhir, sababu ya hii siku kuitwa bil yaumil akhiri, sababu yake ni nini? Asema hivi: wa amma al yaumul akhiri, ama hii yaumul akhiri, siku ya mwisho, Ibn Hajar asema imeitwa hivyo, faqila lahu dhalika, kumesemwa kwa hii siku hivyo kuitwa al-yaumul akhiri, liannahu akhiru ayami dunia, kwa sababu ndio siku ya mwisho ya masiku ya dunia. Mafhumu? Ndio siku ya mwisho ya masiku ya dunia. Au akhirul azminati almahduda, au ndio nyakati za mwisho zilizowekewa mpaka. Tulisema nyuma, likulli nabain mustaqar wa sawfa ta'lamun, kila habari zitapata utulivu wake, kila harakati zitakuwa na sukuni yake, kila mbio zitapata utulivu wake. Sasa Ibn Hajar al-Asqalani asema hii siku imeitwa al-yawmul akhir kwa sababu ndio siku ya mwisho ya masiku ya dunia, na ndio nyakati za mwisho katika nyakati zilizowekewa mpaka na Allah tabaraka wa taala. Haya yako katika juzu wa kwanza safha 118 katika Fathul Bari sharhu ya Sahihul Bukhari li Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi. Asema wa ala hadha, basi kwa hili, kwa hii siku ya mwisho, kwa Ibn Hajar ameeleza sababu hiyo, falmuradu bil yawmil akhiri amrani, makusudio ya siku ya mwisho ni mambo mawili. La kwanza asema imeitwa siku ya mwisho kwa sababu fanau hadhihi alawalimi kulliha, kuisha ulimwengu huu wote na walimwengu wote. Tulizungumza walimwengu kwenye Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamina. Alalamu, kuna alamul bashar, ulimwengu wa wanadamu, alamul malaika, alamul jan. Hata baharini kuna ulimwengu wa samaki, ulimwengu wa wanyama. Na istilahi ndogo waloifinya wanavyoni walisema fakullu ma siwallahi alamun, yoyote asiyekuwa Mungu ni alam, ni ulimwengu. Kila asiyekuwa yeye Allah ni alam. Kwa hivyo kila kitu ni kiumbe. Kwa hivyo la kwanza hii kuitwa siku ya mwisho ni kuisha ulimwengu na walimwengu wote, wantihau hadhihi alhayati bikamiliha, na kukoma haya maisha kwa ukamilifu wake. Huu hai kukoma kwa ukamilifu wake. Iko siku huu hai utakoma kabisa, na tutaona katika hizi silsila Namna mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumaliza huu ulimwengu. Hilo ni la kwanza. La pili, kuitwa alhayatul akhira ni iqbalul hayatil akhira, ni kukabili huu uhai wa akhira, kukabili wabtidauha, na kuanza kwake. Mafhumu? Hivi sasa tu katika dunia hatujaanza uhai wa akhira. Kwa hivyo al-yawmul akhir ni uhai kuelekea huko na kuanza haya maisha ya akhira. Sasa wanavyoona wasema fadalla lafdhul yawmil akhir, likajulisha hili temko la al-yawmul akhir. Hii al-yawmul akhir, tamko hili likajulisha ala akhiri yawmin min ayami hadhihi alhayat, juu ya siku ya mwisho katika masiku ya uhai huu. Iko siku kwako na iko siku kwangu, itakuwa ndio siku ya mwisho ya uhai huu. Yani hii kwanza kwa mmoja mmoja, kisha kuna kutanganywa wote kama ambavyo tutaeleza kwa ufafanuzi. Itakuja siku iwe ndio siku ya mwisho ya uhai huu kwa wote, siku ya mwisho. Na wewe unaitazama hii dunia ndio mwisho wangu mimi kabisa, iko siku. Kisha hiyo siku kwako, wa ala al-yawmil awwali wal akhiri min al-hayati thania, na iwe ndio siku ya mwanzo na ya mwisho ya maisha ya pili. Pale itakuwa ndio mwisho wa kuhitimisha uhai wako wa dunia hii, na ndio mwanzo wa kuanza maisha ya akhira. Idh huwa yaumun wahidun la thaniya lahu fiha albatta, wanavyoona sema, kwa sababu hiyo ni siku moja tu, haina siku ya pili kabisa. Tumeelewana vizuri sana? Ndipo ikiitwa al-yawmul akhir kwanza. Hii siku kuitwa siku ya mwisho, majina mengi katika Qur'ani, kwa sababu jambo lake ni kubwa sana. Ndipo pale ambapo hii haya kwanza niliyo tafsiri utayapata safha 311 katika Aqidatul Mu'min. Aqidatul Mu'min, akida ya mu'mini. Akida ya mu'mini lazima ikome kwenye iko siku kwangu itakuwa ni siku ya mwisho, na iko siku kwako itakuwa ni siku ya mwisho. Na shatra shatra zaweza kukuonyesha ikiwa ni mjuzi. Waweza wewe ukapambazukiwa ukaiona leo ninavyojisikia naona mambo ya kiudhia udhia. Kumbe hayo mambo ya kiudhia udhia ni mipango imeanza ya kukufikisha kwenye kipindi chako cha mwisho ya uhai, na ili uanze upya ya maisha ya al-akhira. Naeleweni hapa, kwa kutwalii kwangu na kwa kujua kwangu, na elimu ni pana, yaweza ikaweko kinyume na ninavyoitakidi, na ikiweko kinyume na ninavyoitakidi mimi sina joto. Likidhihiri kinyume na hivi ninavyoitakidi, kwenye mimbari hii husema sina wasiwasi, kwa sababu wama utitum minal ilmi illa qalil, mulichopewa katika elimu nkichache, lakini elimu ya Mungu ndio kundufu na ndio elimu pana kabisa. Mimi ninavyoona na kwa kukithirisha kutwali kwangu, yaweza hata sakarati kwako kwenye kukumalizia kipindi cha mwisho cha uhai, na ili uanze uhai wa kwanza, sakaratul mauti ikakupiga kwa wiki mzima. Na hiyo wiki mzima, billahi alaikum, ukawa huenda zako kazini, hurudi kazini, wapanda magari, ukishuka, kama huenda kwa pikipiki, huenda kwa pikipiki yako, ukishuka wiki nzima. Na kumbe wajumbe wako na wewe kwenye harakati zako zote, pole pole tu, kwa sababu Mungu asifika kwa uadilifu, na uadilifu wa Mungu umeenea kwenye pande zote. Kwa hivyo sekundi moja ikizidi kwenye kikomo cha maisha yako itakuwa si adala, na sekundi moja ikifeli kabla ya kugonga kipindi chako itakuwa si uadilifu.
Hii lazima tuitakidi hivyo kwanza kabla hatujarudi. Uadilifu wa Mungu uko kwenye, ikifika kwenye sekundi isiunge khalas, ikiunga itakuwa si ada, si uadilifu, si usawa, na Mungu ni msawa. Mwafume? Ndipo pale ajali ikija haichelewi wala haizidi. Mwafumu? Ikikoma imekoma. Imagine ikifikia akhiru lahdhati, mwisho wa dakika zako kuukacha huu hai, kukabili hayatul akhira, Ruzuku zako ikiwa tayari ushazikamilisha katika maisha haya, kuzidi hata kijiko cha maziwa pia itakuwa si usawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa al-adil, ni mwadilifu. Ndipo ukaona, hebu peleleza, utamuona mtu kwa wiki ile time ya kunyakwa kuondoka kabisa uhai bado masiku fulani, lakini ikawa masiku ya kumaliza ruzuku zake imeisha kwa mwezi au kwa wiki. Sasa ikiisha kwa wiki, zimeisha hazina za riziki zake, lakini haujaisha uhai wake. Atabaki hai kwa uadilifu wa Mungu bila kupita riziki kwenye koo yake. Maji yako, matanki yako uliopangiwa kwenye Lauhul Mahfudh, yakimalizika kwa mwezi, yamemalizika. Si uadilifu kupita hata kijiko chengine kinamna yoyote itakavyokuwa, kwa uhodari wa maexpert na maspecialist wa aina yoyote, hakipiti kijiko. Japo kuwa siku bado uhai wako siku za ruhusi, kwa sababu time hazijafika, lakini kipindi cha maji yako, ndipo kuona watu hunoswa maji kwa vijiko watoa yote, maziwa hutoa yote, anaachwa anaachwa mpaka kile kipindi. Sasa kipindi kikifika, ikiwa Lauhul Mahfudh Mungu kaandika atakata kipindi chake cha mwisho cha uhai kwa kufa ameinua mguu, atakufa ameinua mguu, hawezi kuweka, sio mpango. Na kama umeandikwa ainue kwanza kisha ndio aiweke, tainua kwanza aweke, akiinua ndio. Mafumu ikhwatal iman, hizi zote ni imani, lazima kabla hatujaenda huko. Ndipo ukaona watu hukacha roho kwa kupandisha pumzi moja kwa moja, au sivyo? Tumehudhuria katika sakaratul maut sote, isipokuwa wale wale. Akiambiwa kuna mtu kidogo hapa ametoa mkoromo nini, hebu enda kamwangalie kidogo, mpe nini nini, utababaika tababaika huyo kona. Lakini iko siku wewe kumbuka, tutakukimbia pia. Pumzi wakati mwingine huja zikapanda kwisha, ndio uadilifu wa Mungu. Bali pumzi wakati mwingine hupanda zikapanda, zikishuka khalas, kipindi chako cha mwisho. Kwa hivyo hiki ni kipindi kitamuingia kila mtu. Kwa hivyo unaweza sakaratul maut ikakupeleka wiki mzima wazungumza, wacheka, lakini angalia kila ukirudi nyumbani, msiri wako mkubwa ni nani? Bibi yako. Kwa wale ambao wamewafanya bibi zao wasiri wao. Kuna wengine hawataki wenyewe kuwafanya bibi zao wasiri wao kwa sababu huogopa wasijulikane vifundo vifundo vyao wamezizika wapi, kwa sababu kwenye majumba yetu ya waume kaburi tele za kuzika pesa za shilingi 50 kishimo chake kule, ukijua chochote. Shilingi 100 kifuko chake kiko jikoni, shilingi 200, yani umezipanga mpaka alifu. Alifu shimo lake liko chini ya mto wako, mwafahamu? Na kila ukishtuka usingizini ukipapasa papasa ziko haziko. Ni kweli utamfanya mkeo kuwa ni msiri, lakini yatakiwa kwa kiwango fulani, Yatakiwa ufungue kwa kiwango fulani, lakini kwa kuwa umemfanya mkeo ni msiri wako, zile tafashi za nyumbani zote, ukirudi utamwambia bibi yangu, mimi huenda kazini hii wiki mzima, lakini hata sijui nikueleze vipi. Yani vile ninavyojisikia mimi mwenyewe ndivyo ninavyojisikia. Lakini pana ghaibia hapo, pana usiri wa kina anaojua Mungu.
Kumbe atembea na kikosi special kiko nyuma yake kinamfuata tu na kumgonga gonga kidogo, mara usikia kitwa, mara usikia tafash, mara ukiingia nyumbani maji pia huyataki, mara maneno maneno mengi huyataki. Kumbe wapelekwa tu, wapelekwa, wapelekwa, wapeleka. Ikifika ile wakati utakata huu uhai uelekee kwenye uhai mwingine, ndipo ikaitwa siku ya mwisho. Hii ni siku kubwa, ndio ikawa na majina mengi katika Qur'ani tukufu. Waislamu watukufu, sikia kauli nyingine mwanachuoni asema, wasumia bil yaumil akhir, hii imeitwa siku ya mwisho. Wa huwa alhayatu thaniyatu ba'da almauti, huu ni uhai wa pili baada ya kifo. Lazima tuitakidi kuna uhai wa pili baada ya kifo, sawa jama? Na uhai wa pili baada ya kifo ni uhai wa huko, sijasema uhai wa pale kaburini. Pale uhai ni mwingine, sitaki kutowilisha maneno, lakini takupa nukta moja tu, hebu niifikirie mimi na ufikirie wewe, ya kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema summiya bil yawmil akhir wa huwa alhayatu thaniyatu ba'da almaut, ni uhai wa pili baada ya kifo. Wa iqamatul adli rabbani baina alkhalaik, sikia nakala hizi. Wa iqamatul adli rabbani baina alkhalaik, na kusimamisha uadilifu wa Rabb, uadilifu wa Mungu kwa makhluki. Yani ni siku ya kusimamisha uadilifu wa Mungu kwa makhluki, kwa kuwa Mungu ni mwadilifu na atasimamisha uadilifu wa kihakika, na wewe utakavolipwa kwa uadilifu wa Mungu, billahi alaiku, hutakuwa na niqash, japo kuwa mwanadamu ni mchua mjadala, lakini hata ukijadili utawekewa ushuhuda wa kihakika mpaka hatimaye unyamaze kimya uone kwamba kuwa na adili. Billahi alaikum, mpaka moto kustahiki mtu kuingia motoni, fabiadlihi tabaraka wa taala, mtu kuingia peponi fabiadlihi tabaraka wa taala. Na kwako wewe utasema kwamba niingie motoni ni uadilifu? Naam, kuingia motoni ni kwa uadilifu wa Mungu. Hawezi kukutia motoni kwa kuwa amekudhulumu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wanadhau almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mizani ya uadilifu siku zote ikija uadilifu wa Mungu, nukta moja tu naikumbuka ya kwamba uadilifu ni wa Mungu. Hapa sisi hatupati uadilifu sana, isipokuwa kwa alorehemiwa na Mungu. Utapata uadilifu hapa? Huwezi kupata uadilifu. Hata ukajitahidi kutaka kuwa mwadilifu, huwezi kupata usawa, kwa sababu walimwengu si watu wasawa. Walimwengu si wasawa, na mlimwengu amekosa usawa hata kwenye la uhakika kwake huwa si sawa, kwa sababu ni mtu kigeugeu kisichokuwa na istikama hatua. Mungu ni mwadilifu, kwa hivyo atakalolifanya Allah tabaraka wa taala analifanya kwa uadilifu. Ndipo akasema huwa alhayatu thaniya ba'da almaut wa iqamatu aladli rabbani baina alkhalaiq. Mungu kwa uwezo wako pale pale tunaponena sana, wajua siku hizi hakuna taathiri katika mazishi, au sivyo? Hakuna taathiri. Sasa mkiniapiza, mkiniombea, hala ya humuni mafumu, lakini hakuna taathiri. Nasema hivi, nasema iko taathiri, anyoshe mkono kabla kushuka katika mimbar, au sivyo? Tumalizane juu ya mimbar. Hakuna taathiri wala hakuna achaye Mungu katika masala mazishi, hamna, hamna, isipokuwa alorehemiwa na Mola wake. Lakini kama nkweli sisi tuathirika na mazishi ya wenzetu, billahi si wa kushika hata simu unapopigiwa. Kwani nini? Kwani hivi mtu akikupigia simu ukiangalia ti waambuka pahala? Ha? Kuna upungufu, waambuka pahala kweli? Simu inaita ukaangalia tu ni fulani unaita, iridhisha fulani, yaambuka pahala? Haiambiwi madharau, si madharau. Hapa niko katika ibada na hapa niko katika kutakiwa kukumbuka. Likiingia kati lolote litaniondosha kwenye fikra, na fikra siku zote mpaka unyamaze. Fikhi hii kwa wengi wetu, si kwa wote, Hawataki kuielewa kwa sababu sisi ni watu wa magurupu na mikao, au sio? Watu wa magurupu na mikao. Lakini kama kitu, hata kama si mkao wangu, hunipendi mimi, hunitaki, na sitaki kutakwa nawe mimi, haka nitakwe na Mungu wangu. Lakini litake la usawa lililoko kwangu nitupilie mbali mimi. Usiniangalie mimi sura zangu, angalia usawa niliozungumza kama ni usawa, au sivyo? Lakini sisi hutazama sura. Nitazameni vizuri sana. Si twatazama sura. Maadamu sura nza fulani, basi hata kanena la Mungu wa arshi ya Rahmani potelea mbali. He vanangu, mikao na magurupu itawaangamiza. Angalieni usawa kwenye mambo, msiangalie mikao. Angalieni usawa kwenye mambo. Hili ngurupu liko katika sawa, okay. Haliko katika sawa, hata kama ni nkao, ile gurupu, ile kamati yote nkala, ni kamati ya mamako na usuli wake wote, iwe mbabako na usuli wako wote, ami zako wote, nkamati moja, ukoa kama royal family ya Saudi Arabia. Pia sema hapana, ingawa ni nkao huu ulosinangwa kwa damu, ulosinangwa kwa ukabila, potelea mbali, mimi kwangu Mungu ndiye aula. Hapo tungekuwa sawa ndugu zangu. Hatuko, lakini hapo fikra hizo haziko. Fikra zetu migurupu tu, migurupu tu, migurupu tu. Lakini angalia, fikra haipatikani. Nasema na nakariri, hakuna fikra kwenye mazishi. Kama kuna fikra kwenye mazishi, ingekuwa ummata Muhammad unapozika pale, mbwa kupicha mtu kuna do, kama hakuna yoyote. Kila mtu hufikiria niko juu ya ardhi, sijakata saa yangu ya mwisho. Huyu huwekwa chini ya udongo, saa yake ya mwisho imekwisha. Iko siku mwenzangu ndiye atakuwa juu ya ardhi, mimi saa yangu imekwisha, ndio nawekwa. Kisha angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akakupa mawasiliano. Mawasiliano hii ni hadithi sahihi. Hujitahidi katika kutumia hadithi ndizo ziko, si hadithi sizo feki za mapipani, hadithi za kisawasawa. Hadithi hii hakuna kwamba innal mayyita idha wudhi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabu innahu la yasma'u qar'a ni'alihi. Nimeitazama kila upande hadithi ya kufaa. Maiti awekwa hapo ufukoni mwake, watu wakianza kupanyongo kuelekea majumbani, yeye husikia sauti ya viatu vyao. Kusikia kinamna gani? Kimimi. Kusikia kinamna anavyojua Mungu kusikia, kusikia kiakhera, si kusikia kidunia. Mafhumu? Kusikia kiakhera ni vipi? Hakuna anayejua ghaibu isikuwa Mungu. Mimi ni kuitakidi husikia. Namna ya kusikia Allahu alam. Ikiwa mimi duniani husikia kwa mashikio, hiki nkifaa Mungu alichokiweka duniani kinachosilihi dunia kusikizana. Akhera aweze ikawa nkifaa kingine cha kiakhera, sisi kuamini nkusikia. Wewe ukiniambia kwamba kwa wasikia kwa kumsikizisha kiwewe na kiakhera, hizi ni propaganda ambazo mimi hata hazinipichi kwa kishogoni. Mafahamu? Hata hangia akilini. Lakini hapa nataka mimi na nyinyi tuweke liwazo hilo. Subhanallah. Yani umewekwa, baada ya kuwekwa akupe mawasiliano Mungu akwambia haya, angalia uwezo wa Rahmani huo hapo, sikiza. Jamaa kushushushu. Mwenye buti za GSU, mwenye buti za AP, hurudi. Wewe peke yako. Na dakika hiyo hiyo ingie kwenye mtihani mkuu. Halichufanyi sisi sote kuwa kimya pale pahala? Mbona hakuna kimya? Mtu tapiga simu, na kuna watu wengine akipiga simu, hizi simu pia zitakwenda kushtakia kwa Mungu. Manake ufaa kusema halo kidogo tu mtu akusikia. Taitambulia kipande kilichokele ili simu yenyewe hivi huvuma ncha nzima. Huisi hata kunena kwa simu. Shati tuambie hivyo kwa sababu mwaihalifu suna ya Mtume. Mwaihalifu suna ya Mtume. Basi nawaambia watu wakizungumza kwa simu huzungumza taratibu. Hawabiki mikele kana walioko barani au kana walioko yuani, vuja hoko. Imi niko huku zika. Nani tadhivunda simu za wazungu?
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubishi na kuondosha sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama ni hivyo, kila mtu pale serious, hapana. Mtu akija kwambia la la la, kwani atakwambia njeuri? La la, ngoje. Akimalizika dua kwamba haya, na ulikuwa ukisema nini pale? Kwa sababu pale dalili ya Mtume inasema vipi? Hebu sikizeni sana vijana. Dalili inasema Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, ilikuwa kunena kwake kumdhukuru Mungu, kunyamaza kwake ni kufikiria. Fungueni vitabu. Nilivyoelewa mimi ni kwamba huwezi kupata kina cha fikira ikiwa wanena. Lazima upate kina cha fikra ikiwa umenyamaza. Ndipo wewe ukimwona mtu uko kipembeni kule kimya, wewe utaambia mbona una fikra nyingi? Unapomwambia mbona una fikra nyingi, huwa umemwonaje ndugu yangu? Tukizungumza hivi msije mkatoa ndimi pima mkasema kwa hero, lakini sampuli yake ajua sana kupinga, tapenda sana kupinga. Napenda kupinga chakula changu, kupinga, wala sitaki kinitoke, niweze kukila mpaka nife, lakini bora niwe napinga tu kwa jambo la sawa. Mbona una mafikira hivyo eh? Na pengine ukienda pahala kwa taka kuzungumzwa, kisha hebu tunyamazeni kimya kidogo, kila mmoja alete wazo lake kwenye fikra hii. Jamani, hii muhadirati imetupasua moyo. Njia gani muafaka ambazo tutamaliza jangwa hili linalomaliza Waislamu? Hebu kila mmoja afikirie. Mtu akinena atakwambia bwana huharibu wewe, mbona umemrukia? Ni kwa kuwa ukinena fikra zitafanyeje? Ndipo Mtume, nyinyi watu wa bid'a ambao watu wengine wa bid'a ambao wananisikiliza hapa, pale tunaposema jeneza halifuatwi kwa sauti wala kwa moto, huwa twataka kimya ipatikane fikira ya kifo anayoitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mkisema hapana, kwani nyinyi mwapinga la ilaha illallah, mkaopiga mikele la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na siku hizi angalia mambo meharibu na saa zinaenda, imekuwa kuna watu fulani la ilaha illallah wao ni special, kuna na watu fulani la ilaha illallah yao ni ya kibaharia. Astaghfirullah na la ilaha illallah uzito wake kwa kila mmoja, au sivyo? Akifa nchi tu kana kina sisi au nini, basi utasikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Yani ile raba raba, twende twende, kwa sababu mtu mwenyewe ni mtu wa. Lakini akifa nchi ule muhuruma hapa mpaka pale, utasikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yani ile kwa pozi na iguku ni kwenda pole, kana mwendo wa kunyonga unapita katika jukwaa ya rais na kumsaluti. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar aw kulla dalalatin fil janna wa kulla dalalatin fattaqullaha ibadallah. Kwa sababu tutakata ha maisha, tuunge maisha. Tukiunga yale maisha huko hatuyajui, tumwachieni Allah tabaraka wa taala. Ndio siku hii ikaitwa al-yawmul akhir. Ikhwatal iman, kisha mwisho asema imeitwa al-yawmul akhiru, almuradu bihi, makusudio yake, min waqtil hashri ila ma la nihayata, ni kutoka wakati wa mkusanyo, watu kukusanywa, ila ma la nihaya au ila an yadkhula ahlul jannati aljanna, mpaka watu wa peponi waingie peponi, wa ahlun nari nara. Alyawmul akhiru, siku ya mwisho, huwa tasdiqul jazimu, ni kuswadiki kwa kukata, bi anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu aadda waqtan, ameandaa wakati, yunhi fihi alhayata dunya, atamaliza maisha haya dunia. Yaqulu shair, ghadan, kesho, tuwaffa nufusu ma kasabat, zitalipwa nafsi kulingamana na lilivyotuma. Wayahsudu zari'una ma zara'u, watavuna walolima walichokilima. In ahsanu ahsanu li anfusihim, ikiwa walifanya wema, wema wamejifanyia nafsi zao. Wa in asau, ikiwa wamefanya uovu, fabisa ma sanau, itakuwa ni uovu mno wa yale walioyafanya. Ndipo siku hii ikaitwa kwa majina mengi. Leo tu tumeona al-yawmul akhir.
Bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu, mafhum? Wal akhiratu khairun wa abqa. Tutakuja kuona na majina mengine yote yalodhihirishwa katika Qur'ani tukufu kwa ukubwa wa siku hii, kwa kupewa majina yote hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Katika khutba mbili, al-imanu bil ghaib na uhakika wa kurudi kwa Mungu, kwa yule ambaye atakuwa atakakanda inshallah tayari tushaitayarisha, pamoja na kanda ya Eidul Adha al-Mubaraka kwenye unwani Idi ni furaha na ni ukombozi. Idi ni furaha vipi na ni ukombozi vipi? Kitu cha mwisho, angalia hii bid'a ya Arafa, watu wanasimama Arafa kule. Hivi sasa Mombasa kumetoka mashauri ya watu kushauri kwenye dini hii. Watu wako uwanja wa Arafa, wao wamejikusanya msikitini au nyumbani, wanaleta matasbihi, wanaleta maadhkari, wanatoa madarasa. Ujue kwamba kwa hilo halina asili. Kumeanza Mombasa, sasa wataka kuiga watu wa Kisauni, na kuna fununu katika watakao kuiga wengine watu walopita kwetu, walosoma kwetu, vitu viwili vitatu. Kama una hakika ulipita kwetu, uwe mwanamume uwe mwanamke, ulipita kwetu kakusomesha japo kwa kidogo tu, ukiulizwa usiseme kamwe kwamba kwa mimi nimesomesha na Bahero, usiseme sikukusomesha, muongo, usiseme. Mwafahamu? Fanya bidhaa zako tu, lakini halina asili. Nimesikia kuna baadhi ya kina mama tayari watakufanya ile siku ya Arafa ati kujikusanya kwenye majumba, achimva na dhuvuni nno, achimma mufti nno. Umufti wenu kana wanawake ufanyeni majumbani kwa kuwatekelezea waume zenu kisawasawa. Musede kwa tita michefuka chichukatini, tuleteni tasbihi, tualikeni madarasa. Mbida. Chungilieni vizuri.